Tupo kwenye mwendelezo ambao binafsi ni ule ule ambao tunaanza kumwangalia ni Sheikh Adamu na matibabu yake, na leo tupo kwa mama hapa tunazungumza naye katika mawili matatu zidi tu ya yeye alifanikiwaje ama anamjuaje Sheikh Adamu zidi ya matibabu. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, ukiniita Ankori huwa na enjoy sana. Tuko na mama. Mama, habari yako?
Salama za huko.
Safi, mzima kabisa.
Mzima, sijui wewe.
Salama. Unamjua Sheikh Adamu?
Eh, ndiyo namjua.
Je, wewe unamjuaje Sheikh Adamu zidi tiba zake?
Yaani Sheikh Adamu ni jirani yangu wa muda mrefu na Sheikh Adamu ana tiba ya asili. Kwa kweli nimetumia dawa zake tiba ya asili, kwa kweli imenisaidia. Tena imenisaidia sana sana sana. Kwa hiyo tunapendelea mimi kama mimi binafsi, kwa vile imenisaidia, na sio mimi, ni wengi tu nimewasaidia. Kwa sababu mimi sikuipata dawa yake kwa Sheikh Adamu baada ya kumsikia mtu kuwa imemsaidia. Kwa hivyo na mimi nikatafuta tiba yake, kweli Allah amenijalia, amenisaidia kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo tunaomba yani huyu baba Mungu amweke na Mungu amjalie azidi kutusaidia hizi dawa kwa kweli.
Sawa sawa. Lakini sasa hivi imeingia desturi moja. Watu wengi waoga tiba asili. Yaani wanaogopa sana swala la hizi za kisuna suna nini nini, tiba za kisuna wanaziogopa sana. Labda uambie tu ndugu, jamaa na marafiki zidi ya kwamba bwana, kweli hizi dawa zipo na watu wapo, na kama Sheikh Adamu yupo basi anaweza kukutibia. Hebu waambie watu.
Ni kweli watu wanaogopa kudanganywa. Kwa kweli tumeshachoka kudanganywa. Lakini kwa kweli hata mimi mwenyewe binafsi nilitumia sana dawa za asili, lakini kwa kweli sikufanikiwa. Lakini baada ya kutumia dawa ya Sheikh Adamu kwa kweli Mungu amenisaidia. Ni utapeli upo, lakini kwa kweli anasaidia dawa zake. Anasaidia. Kwa hivyo tunaomba kwa kweli msiogope, tutumie dawa za Sheikh Adamu ili zizidi kutusaidia, Mungu akitujalia.
Mama anasema tutumie dawa za Sheikh Adamu ili tuweze kusaidia, Allah atatujalia. Mimi na wewe ni nani wa kupinga kama kuna watu ambao washapitia kwenye haya na kila kitu kimefanyika? Una neno gani la kumwambia Sheikh Adamu? Una kitu gani cha kumwambia?
Jambo la kumwambia Sheikh Adamu, Mungu amjalie ampe umri mrefu, alafu isitoshe azidi kutusaidia sisi wakina mama. Atazidi sana kutusaidia kwa sababu huwezi ukatoka hapa ukaenda zako Manzese kumtafuta tiba mbadala na wakati jirani yako yupo. Kwa kweli anatusaidia.
Okay. Kwa kweli anatusaidia. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja. Ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Hii ndio nataka kukuambia tu. Hiki ni kipindi ambacho binafsi watu wengi wanalalamika, watu wengi wanasononeka, watu wengi washadhurumiwa, watu wengi washaharibika kwa sababu tu wao wanafanya jitihada kuambia wana tiba asili, alafu kisha sio hivyo ambavyo vinapatikana. Tukutane tena mimi na wewe kwenye kipindi kingine kama hiki, lakini sasa hivi hebu tuende tena tukaangalie ni nani na nani wanaweza kusimama namna gani. Turudi tena kwa Sheikh Adamu, alafu tumwangalie Sheikh Adamu atatuambia nini. Asante sana. Tunashukuru.
Asante sana.
Tuli.